Kamili naitwa Shadrack Living. Hapa ninachoongelea katika uongozi uliopita huu, yaani katika uongozi uliopita ukiangalia serikali yetu ya awamu ya hii ya awamu ya tano, ukiangalia hasa na kwenye jambo la mbunge, ukiangalia mbunge wa Mbeya kweli amepambana kwa nyadhifa yake, amejaribu kutetea kero vile ipasavyo, na hizo kero sidhani kama kuna ambazo haitambuliki kwa jiji letu la Mbeya. Kwanza ukianza kuna miundombinu kama barabara, alafu pia kuna huduma za kijamii ikiwemo hospitali, maji, nini. Ukiangalia kwenye swala la hospitali, hili swala kidogo wewe ukipita hata pale katika hospitali ya mama zetu Meta, kidogo maendeleo yanaonekana japo hayajaisha, hata jengo lenyewe linaonekana pale. Kuna jengo kubwa sana linajengwa. Pia vile vile nikija kwenye hospitali ya rufaa iko safi sana. Lakini nikija kwenye mambo mengine ambayo mbunge wa sasa tutahitaji afanye. Unajua kero nyingi sana zimezungumziwa afu bado hazijatendewa kazi. Kero mojawapo ambao wana Mbeya inatutesa sana, Mbeya huwezi amini, tuna kero moja sana kubwa ya barabara. Yaani barabara Mbeya ni kero kubwa sana. Kwama ni mwenyeji wa jiji la Mbeya, ukipita muda wowote kuanzia Mwanjelwa pale ni muda ambao unatumia hadi masaa 2, wakati ilikuwa ni safari ya dakika 10, 15 kutoka Mbeya hadi Uyole. Lakini sasa mtu anakugharimu mpaka masaa 3 unapambana na foleni. Jambo ambalo Mbeya tuna barabara moja tu, ni njia moja tu ya magari. Ukiangalia yani barabara hata za pembeni, Mbeya ni mji ambao uko nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo kwa mbunge ambaye atamwaga sera labda kujieleza vizuri kuhusu kwenye swala la barabara, swala la usafirishaji jiji la Mbeya, hata miundombinu tunadhani itaweza kuchangamka vizuri sana, tofauti na sasa tunavyohangaika kwenye swala la usafiri, ambapo ukiangalia hata wafanyabiashara wenyewe yani inakuwa ni ngumu sana kwenye kumudu, wanasema muda ni mali na muda ni nini katika biashara. Yani swala la miundombinu limekuwa likididimisha sana kupitia wafanyabiashara hasa kwenye swala la barabara.
Kwa jina naitwa Christopher Weston, ni mkazi wa Mbeya, naishi maeneo ya Isyesye. Kero hapa kwetu Mbeya tunaomba kwa kiongozi yote atakayepita, haijalishi chama chochote kile atakayepita, lakini sisi kero zetu kubwa, nadhani tatizo la maji limekuwa tatizo. Ingalau baadhi ya sehemu wanaweza wakapata maji masaa 24, lakini baadhi ya sehemu maji ni shida. Kwa mfano eneo ninalokaa mimi maeneo ya Isyesye, maji yanatoka kuanzia saa 1 asubuhi, yanatoka kuanzia saa 11 asubuhi mwisho saa 3. Baada ya hapo huwezi kupata tena maji. Kwa kiongozi atakayempata saizi tunaomba tusaidie sana, swala la maji limekuwa kero kubwa baadhi maeneo yaliyo mengi.
Kwa majina naitwa Daudi Adolf Masankinga, ni mkazi wa Mbeya mjini. Kwanza kabisa tukianza na mheshimiwa ujio wake, tunaupokea vizuri. Tunaupokea vizuri kama yeye ambavyo ameuandaa kuja kwetu kutufikia. Lakini juu ya ujio wake tunachotaraji katika uchaguzi wa 2020 tunaomba iwe tofauti na yale ambayo alikuwa akiongelea, ikiwemo ujenzi. Kwetu bado ujenzi wa miundombinu imekuwa changamoto sana, kwamba mpaka wana Mbeya wapo kwa ajili ya kutumaini maendeleo, sio watu wa kupewa tu siasa na vitu kama hivyo pasipo utekelezaji.
Naitwa Semu Mbese Mwasanu, mkazi wa Mbeya mjini Sinde A. Nataka kuvunja rekodi kwa Mheshimiwa Magufuli, tunampokea kwa mikono yote 10 na akiwa pamoja na Tulia, mbunge wangu wa Mbeya mjini. Naomba Mungu ampe safari njema, arudi salama kesho ili niweze kuokoa na babangu hapa nimuone Mheshimiwa Magufuli. Ujazo kwa sababu tumejiandaa, tuko zaidi ya 500 vijana wa Sinde A.